Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, kabla hatujaingia ndani zaidi, kwanza tuwakumbushe yule ambaye anaamini kwamba kiyama kipo, basi aendelee kuamini tena kwa imani iliyothabiti, na yule mwenye wasiwasi aondoe wasiwasi wake, na yule ambaye bado ni mwenye kukadhibisha juu ya kuwepo kiyama, yani siku ya malipo, basi aelewe kwamba hatari yake ni kama alivyoeleza Allah mtukufu ndani ya Qur'ani. Anasema bal kadhabu bisaa, bali wamekadhibisha kiyama, au bali wanakadhibisha kiyama. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na tumewaandalia wale wenye kukadhibisha kiyama moto unaoitwa Saira. Tumewaandalia wanaokadhibisha kiyama moto unaoitwa Saira. Idha ra'atuhum min makanin ba'id, moto huo utakapowaona mahala pambali wenye kukadhibisha kiyama, sami'u laha taghayyudhan wa zafira, watausikia moto ule ukiunguruma na kufoka kwa hasira. Wa idha ulqu minha, na watakapotupiwa ndani ya moto, makanan dayiqa, sehemu yenye dhiki kabisa, muqarranina, hali ya kuwa wamefungwa minyororo, daau hunalika thubura, huko ndipo wataomba kufa. Baada ya kuomba kufa wataambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahida, msiombe kufa mara moja, wad'u thuburan kathira, lakini ombeni kufa mara nyingi. Ndugu zangu, katika maisha haya tunayoishi, mtu yuko tayari afilisike, lakini aweze kupata uzima. Hakuna anayetamani kufa, lakini kwa misukosuko ya siku hiyo na uzito wa adhabu ya moto wa Jahannam, kwa sababu ya kukadhibisha tu kiyama, wataomba watu kufa. Kwa wenye kuamini kiyama waendelee kuamini tena imani iliyothabiti.